Magic FM. Believe in the power of magic.
Ambazo tulianza nazo toka 12, lakini tukasema Google itakapofika tutakupa kionjo, alafu Google atajazia.
Mm.
Google kama Google limeshafanya ma research huko ya kutosha, na mdogo wake Google pia tuko naye hapa Benjamin Masaba amefanya ma research yake ya kutosha kabisa.
Google. Ah, hatari sana.
Anyway, tulikuwa tunatazama kuhusiana na Biden. Huyu ni rais mteule wa taifa la Marekani, taifa kubwa kabisa, na macho ya Tanzania bado yalitazama taifa hilo, na Biden amesema huenda watu wengi wakafariki dunia kule Marekani endapo utawala wake utakwamishwa.
Mm.
Endapo utawala wake utakwamishwa na rais ambaye anamaliza muda wake katika taifa la Marekani katika kipindi cha awamu moja ya miaka 4, Donald Trump, kwa sababu ili aweze sasa kufanya mchakato wa upatikanaji wa chanzo ni lazima apewe nyaraka, ni lazima akabidhiwe ofisi.
Utakomeshwa. Ndio.
Umeona, ili aweze kufanya mchakato iweze kupatikana chanjo, na akisema asubiri sasa mpaka Januari mwakani, watakuwa wamechelewa kwa kiasi kikubwa na watakuwa wako nyuma zaidi ya mwezi mmoja, kwa ambapo Biden na mama Kamala Harris ambao sasa ndio wameteuliwa kuliongoza taifa hilo bado hawajapewa mwongozo wowote ambao unawatambulisha ama unawatambua viongozi hao wateule kwenda kuendelea kufanya majukumu yao kibwana Dachi. Na jana Donald Trump, usiku wa jana, usiku wa juzi kuamkia jana, alisema ameyapokea, anayakubali matokeo ya wizi wa bwana Biden. Kwa maana hiyo ameyakubali matokeo ya wizi, lakini kama vile hajayakubali.
Mm.
Tupo jamani.
Ah, unajua Marekani sasa, yani kumekuwa kwanza kuna mgawanyiko mkubwa kwenye jamii, na niliona pia rais mstaafu Barack Obama alizungumzia hili pia kwamba sasa hivi nchi imegawanyika mara mbili, yani pande mbili, kwa maana ya aligusia, alikuwa anajua na vyombo na chombo fulani cha habari huko nchini Marekani kwamba moja jambo ambalo limefanya nchi kugawanyika mara mbili ni pamoja na zile taarifa ambazo zilikuwa anazitoa Trump kwamba hazikushughulikiwa ipasavyo, kwamba inavyoonekana taarifa ambazo si za kweli.
Yep.
Kwa hiyo watu wamechukulia kwamba hizi ni taarifa za kweli. Nakumbuka jana Google, mzee Google aligusia akasema kwamba moja ya vitu ambavyo wale mashabiki au wafuasi wa Trump ni kuamini kile ambacho Trump anakisema, na moja ya vitu ambavyo vilipelekea pia kuingia barabarani kuandamana, tuliona maandamano yalikuwa ya amani, baadaye yakageuka kuwa ya fujo.
Yep. Ya fujo.
Lakini tukiangalia namna ambavyo pia kuna kusitasita kama ulivyosema, Trump kuachia baadhi, kusema kuachia ofisi. Kwa hiyo inawezekana kuna namna fulani rais mteule anakwama mahali kwamba kuna labda anahitaji kuanza kupanga vitu sasa, kupanga naye serikali yake iende, michakato yake, na hasa kuhusiana na kipaumbele chake cha kushughulikia swala la corona.
Mchakato wake utakuwaje? Yeah.
Kwa hiyo kuna mkwamo fulani hivi, lakini nadhani itafika sehemu mambo yatakaa vizuri, yatakaa vizuri.
Kibwana.
Sasa unajua Rais Trump ana tatizo moja, kwamba kwa upande mmoja kama alivyosema Samira hapa, kakubali lakini kakejeli uchaguzi ulikuwa wa wizi.
Wizi, yani matokeo ya wizi, yani
Wawizi.
Sasa matokeo ni ya wizi.
ameyakubali lakini matokeo ya wizi.
Sasa problem alionayo ni kwamba kwa upande mmoja anataka kufuata sheria ya nchi kwamba akubali kwamba ameshindwa, lakini kwa upande mwingine hataki kupoteza mashabiki wake, kwa sababu ukiangalia kura za jumla zilizopigwa zile zinazoitwa kura za watu, popular vote, amepata milioni 70 na Biden amepata milioni 74. Sasa ile milioni 70 bado inampa wahaka ule kwamba mimi naweza nikagombea tena, kwa sababu mtaji wa milioni 70 sio mchezo kwa nchi kama ya Marekani.
Huenda. Okay.
Anasahau kwamba ni vituko vyake ndio vilivyopelekea watu wakaongezeka kiasi hicho. Kwa hiyo na ameshatangaza kwamba ana mpango wa kuwania tena urais mwaka 2024. Na kinyume cha watu wengi wanavyofikiria ni kwamba Katika kuuliza kwangu, katika kusoma kwangu vitabu, Marekani hawana limit ya kiongozi kushika madaraka muda gani, isipokuwa na utaratibu wa kuheshimiana wa kukaa vipindi viwili.
Yeah.
Sasa Trump amekaa kipindi kimoja, kwa hiyo kama ni kikatiba na sheria iko nyuma yake ya kugombea tena.
Kugombea.
Kwa hiyo ameshasema 2024
Inshallah.
inshallah anagombea tena. Na ujue sasa hivi ameshaanza michango.
Ah?
Mapema tu.
Wao ukishatangaza nia
Yaani wakati kesi
Eh.
na michango unaruhusiwa kuanzisha.
zinaendelea na anaweka mapingamizi lakini michango inaendelea.
Kwa sababu ile michango ni ya kukusaidia wewe wakati uko kwenye background huku kujitangaza ili uweze kuwa mgombea. Lakini ile michango ina tofauti moja, ni kwamba ikifika 2024 ukaingia kwenye kile kinyang'anyiro labda cha wale marais wanaogombea nafasi labda 10 au kama kwetu waliofika idadi 15, ukafika tu labda hatua ya kwanza, alafu ukaambiwa basi bana wewe ulifanya vibaya kule nyuma, hatukutaki, wakachagua wengine wakakutoa, wengine wakaendelea.
Ndio, ndio.
Ile hela yote ile uliochangisha ya kwako
Hiyo michango inaonekana
Safi kabisa.
Aha. Ndio nilitaka kuuliza hilo kwamba
Haudaiwi wala nini.
inakuwa ya kwako. Sasa ndio maana FBI sasa hivi alipotangaza hivyo, FBI wako nyuma yake, wanamwangalia, wanamfuatilia hatua kwa hatua kuona ni mkweli au anataka kukusanya mshiko tu.
Wanamfuatilia hatua kwa hatua. Wow. Sasa Kibwana Dachi, tukiwa bado tunasalia hapo na kauli ya Joe Biden kwamba Wamarekani wengi huenda wakafariki endapo sasa asipokabidhiwa mapema kuanzia hivi Novemba hii Disemba kabla ya January, kuna ongezeko kubwa la Wamarekani ambalo wanaweza wakafariki. Kuna kipeperushi ambacho kinatembea katika mitandao ya kijamii, na kama utakuwa hiyo haujaipata, Omari atakaa hapo atatusaidia kidogo kwamba kuna ramani imechorwa why Tanzania haina corona. Yaani watu wanakuwa kama wanapata na mshangao hivi, Tanzania ni nini, ni njia gani, ni vitu gani ambavyo imetumia. Umekutana nacho kipeperushi?
Hapana, bado unajua simu yangu ya smart ni mbovu.
Omari, kaa hapo kidogo.
Lakini ninacho ngoja.
Mimi nimekiona na moja ya maswala ambayo watu wengi wanajiuliza pia huko duniani ni kwamba kwa nini Tanzania haina corona?
Umekiona? Tuambie. Yeah.
Na moja ya maswali ambayo watu wengine wamefanya utafiti na ni kwamba shughuli zinaendelea, lakini pia moja sababu ambayo walikuwa wanalinganisha pia namna huu usafiri ambao tunautumia sisi, kwa mfano hapa Dar es Salaam hapa mfano daladala hizi na nini, kwamba kuna watoto wanakwenda shule, kuna watu yani unafahamu namna ambavyo watu tunabanana kwenye daladala, lakini bado watu wana afya na wanafanya vizuri.
Public transport.
Kwa hiyo jambo ambalo linawatatanisha sana ni kwa nini Tanzania hakuna corona.
Mimi Mister amenipigia simu Jumamosi, even jana.
Mister Ameguna.
Mzee mwenye mzee baba
Miliki
mmiliki
Amiliki.
mwenye hati miliki.
amenipigia simu, ameshangaa. Amesema kweli Tanzania hakuna corona. Namwambia kwa sababu nilivyokuwa naongea naye kwenye video call, anambia perché camminare senza mascherina? Yaani kwa nini unatembea hujavaa nini maski, barakoa ile?
Barakoa.
Nikamwambia hamna, sisi tushasahau. Asa mbona Kenya bado wanalalamika na yote ni Afrika? Kwa nini Uganda tunaona mpaka tume imeingilia kati? Nikamwambia hakuna. Sasa kwa nini sisi, kwa nini inaongezeka Amerika? Okay, mpaka huku tunaona vizuizi vinavyoendelea kuwekwa katika nchi za Europe. Ameshangaa yani anasema au isiwe mchezo. Yaani inafikia wakati hata wao wameshachoka.
Hapana.
Yaani wamechoka kabisa yani.
Sawa, wanachoka, lakini moja ya maswala ambayo wanajiuliza kwa nini sasa kama kweli ipo, watu mbona hawaugui? Na unaona kwa mfano tuchukulie watoto.
Kwa Tanzania washasema kwamba yani huko wanatuona kama sisi sijui ni watu, yani wanashangaa tu watu wa tofauti.
Watu tofauti, lakini sisi Mungu anatupenda.
Hata idadi ya kufa, ripoti ambazo zilikuwa zinatolewa zilikuwa ni
Unajua iko hivi. Majanga ni mengi na mengi hayafiki nchini kwetu.
Ndio.
Hili sio la kwanza. Wakati wa El Nino, kama mnakumbuka, wakati wa El Nino Tanzania athari zake zilikuwa ndogo, wenzetu ilikuwa athari kubwa. Unajua nchi ikichelewa kuendelea, athari za kimazingira na zenyewe zinakuwa ndogo. Mimi nimekulia katika mji huu Tangu nimezaliwa mji huu na nimekulia sehemu kubwa ya maisha yangu Dar es Salaam.
Ndio.
Mabadiliko mengi nimeyaona nikiwa tangu mdogo, kwamba tulivyokuwa hatuna maendeleo, Dar es Salaam ilikuwa nzuri kiasi gani, na sasa hivi tuna maendeleo kwa yani in our own way, yani kwa jinsi wenyewe tulivyo. Naona athari za mazingira zikoje. Tulikuwa hatupati mafuriko haya tunaona sasa hivi, lakini kwa sababu
Na wengi wanatolea mfano wa Kajima tangu ilipoondoka, kama ndio kama wametuachia laana hivi.
hapana, pale kulikuwa na kitu kinaitwa Ziwa Magomeni.
Hapana.
Ziwa Magomeni, si ile barabara mnaijua ukitoka jengo la Yanga. Ukiwa kama unaenda Kigogo, angalia upande wa kushoto, utaona kuna nyumba nyingi sana zimejengwa.
Ndio.
Sasa eneo lile ndio lilikuwa linaitwa Ziwa Magomeni kwa sababu pale palikuwa pametitia. Kwa hiyo maji yanayotoka juu, maji yanayotoka hivi, maji yanajaa kwenye mto Msimbazi, yanaangukia pale, yanatua, yanatuama. Na baada ya jua likitoka, mvuke kama yanachemshwa yani hakuna athari. Yale yalikuwa first defense, pamejengwa nyumba. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kwa Tanzania watajiuliza sana, kwa sababu mimi nasema
Haya.
Mzee Kibwana kwanza,
kwamba tumejifukiza, tunatumia dawa zetu za kienyeji,
Machungwa kwa sana, tangawizi.
tumesali sana, tukumuomba Mungu. Mbona hawajiulizi? Nzige walikuja Kenya,
Omari unasemaje Omari?
Kenya, Uganda,
walikuja nzige Uganda, wakaruka wakafika Kagera, wakasema huku siko, wakageuka. Wengine wakaruka wakafika Arusha, wakasema huku siko, wakaenda zao India.
huku siko.
Na wenzetu majirani wanaendelea kupambana, sisi tushasahau kampeni za Uganda.
Nzige wao bado wanao mpaka leo. Sasa.
Kampeni za Uganda hawataki kuweka mikusanyiko. Omari, unataka kusemaje pale kabla hatujamalizana na mpekuzi na tunaondoka hivyo?
Mzee Kibwana unajua kaongelea jambo hapo
Ziwa Magomeni.
yani hii ni habari kabisa.
Kesho tutakuja nayo kwa mapana yake. Kwa hiyo kesho kae karibu na Morning Magic kwenye Kupaka Rangi, tulitazame Ziwa Magomeni kwa undani wake na kwa nini sasa hivi mafuriko yamekuwa ni kero katika njia ya Jangwani ama Morogoro Road. Kila inaponyesha Kisarawe, Pwani, sijui wapi, mvua inakuwa kubwa. Tuna dakika ngapi? Tuna dakika 2 ambazo tunamalizana na mpekuzi atuambie yuko wapi. Asante sana Kibwana Dachi, eh? Okay.
Magic FM. Believe in the